Somo la jana kama alikuwepo jana. Itakuwaje jambo hili? Mwambie jirani yako limekuwa, lakini. Kuna mambo ambayo mwenyewe yani hata unajiuliza inawezekanaje? Yaani Mungu Bwana ndio maana akaitwa Mungu. Yale ambayo hayawezekani kwa akili ya kibinadamu, kwa Mungu yanafanyaje? Yanawezekana. Bikira Maria anauliza, litakuwaje neno hili simjui mume? Sio shida. Yuko Roho Mtakatifu ambaye anafanya kila kitu. Kwa hiyo alifanya na atafanya. Andika kichwa cha somo cha leo. Sijui nifundishe, sijui nihubiri. Dakika zenyewe ninazo ngapi? Dakika saa 11 naenda kasorobo. Hapa ni kwenda Injili 780, hakuna msaada kwenye tuta. Andika kichwa cha somo. Sasa naangalia sasa hapa spidi 750, hakuna msaada. Nisaidie hapo, hakuna msaada. Hapa ni fire kwa fire. Kichwa cha somo, lakini nitafundisha kidogo, ngoja. Nifundishe dakika 15 afu hizo nyingine niwashe moto. Angalau uandike cha kukusaidia. Kichwa cha somo kinasema mifupa mikavu inapata uhai tena. Hiyo aliyesema amina ndio kaelewa. Yaani mifupa mikavu inapata uhai tena. Maana yake hata kama maisha yako yamebaki magofu, yamekuwa makavu, yanapata uhai tena jioni ya leo. Biashara yako imekufa, yamebaki mashevu tu, kuna uhai mwingine utaingia tena jioni ya leo. Ndoa yako imekufa, hakuna amani, kuna uhai unaingia tena jioni ya leo. Mwambie jirani yako hii ni jioni ya uhai.
Hii ni jioni ya uhai.
Mkamate mwambie ni jioni ya uhai.
Jioni ya uhai.
Mifupa mikavu inapata uhai tena. Maanake ilikuwa na uhai, uhai ukaondoka, unarejeshwa tena. Msomaji yuko wapi? Yupo. Naomba tuanze na Ezekiel 10:37 aya kwanza hadi ya 9, tutasoma mistari michache. Kwa hiyo lengo kubwa la somo hili la leo ni kukuandaa, kukujengea kiu na hasira ya kutabiria yale yote yaliyokufa kwenye maisha yako yawe hai. Jina la Bwana libarikiwe. Kwenye ukoo wako, kwenye kazi yako, kwenye kabila lako, kwenda kutabiri na kuamuru uhai uingie tena mahali ambapo hapana uhai. Jioni ya leo uhai utaingia tena, na Roho wa Bwana yuko hapa. Hata kama ulikufa, jioni ya leo kuna uhai utaingia tena. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna watu ambao mahusiano yamekufa, kila anayekuja kwenye mahusiano anakufa. Leo kuna uhai unaingia tena, haya mahusiano hayatakufa tena, yatasonga mbele. Andika pointi ya kwanza. Kuna uwezekano wa kufufuliwa kwa vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kupitia maombi ya kinabii kwa njia ya kujitamkia. Natamani uandike, nashawishika kuhubiri, lakini ngoja nishawishika kufundisha kidogo. Kuna uwezekano wa kufufuliwa kwa vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kupitia maombi ya kinabii kwa njia ya kujitamkia, kujitabiria. Kuna uwezekano wa kufufuliwa vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kupitia maombi ya kinabii kwa njia ya kujitamkia, kujitabiria. Kuna uwezekano wa kufufuliwa kwa vitu vilivyokufa kwenye maisha yako kupitia maombi ya kinabii kwa njia ya kujitamkia. Kwa hiyo uwezekano upo wa kufufuliwa kwa vitu ambavyo vimekufa kwenye maisha yako kupitia maombi ya kinabii kwa njia ya kujitamkia. Andika pointi ya pili. Kuna watu wengi wameanzisha vitu lakini vimekufa. Leo kuna urejesho mkubwa kwa njia ya maombi ya kinabii kwa kuyatamkia yale mambo yaliyokufa yakawa hai tena. Kuna watu wengi wanaanzisha vitu vinakufa, lakini leo kuna urejesho mkubwa kwa njia ya maombi ya kinabii ya kutamkia vile vitu vilivyokufa viwe hai. Kuna watu wengi wameanzisha miradi mingi, kuna watu wengi wamefanya vitu vingi, lakini vimekuwa na roho ya kufa kufa. Leo kuna uhai. Mwambie jirani yako leo kuna uhai.
Leo kuna uhai.
Ama nani, tuende kazi.
Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
Huyu ni Hezekia anasema mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu,
naye akanichukua nje katika
Chini katikati ya bonde.
katikati ya bonde,
Sasa Mungu jioni ya leo anakuchukua, anakupeleka kwenye ukoo wako, kwenye kabila yako, kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ofisi yako. Anataka utamke kitu na uhai utaingia. Haleluya, haleluya. Mungu anamchukua Hezekia anampeleka kwenye bonde. Mwambie jirani yako, inawezekana maisha yako yamekuwa ni bonde. Nitakueleza baadaye hatua za kufuata ili kuyafufua yaliyokufa. Mungu anamchukua Hezekia anampeleka kwenye bonde. Naomba uzame kwenye maisha yako, ni kipi ambacho kimekufa? Alafu Mungu ndo anakupeleka pale, wewe ndiye wa kukifufua. Mwambie jirani yako ni wewe. Mkamate mwambie ni wewe. Mkamate mwambie ni wewe, sio mwingine, ni wewe. Twende kazi mama.
nalo limejaa mifupa.
Ile bonde limejaa mifupa,
Akanipitisha karibu nayo pande zote,
akanipitisha karibu nayo pande zote, na tazama,
na tazama, palikuwa na mifupa mingi katika ule uwanda,
ule uwanda ulijaa mifupa mingi. Ule uwanda, kuna watu kumejaa matatizo, kuna mifupa ya kansa, kuna mifupa ya kisukari, kuna mifupa ya ukimwi, kuna mifupa ya presha, kuna mambo mengi yamejaa kwenye familia yako.
na
Nikupe moyo, usiogope. Jioni ya leo kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Jioni ya leo kitaeleweka. Wale ambao wako tayari, mambo yatafanyika. Haleluya, haleluya. Kuna mifupa mingi iko pale imejaa. Inawezekana ni kazini mwako, mambo hayaendi. Nina habari njema, sio kwamba ninakutia moyo, nina uhakika kwamba itakuwa hivyo ukiamua. Haleluya. Siko hapa kukufariji na kueleza ukweli, itakuwa hivi. Twende kazi.
ilikuwa mikavu sana.
Ilikuwa mikavu sana, haijalishi mambo yako, haijalishi. Yaani haina shida. Mungu Bwana ni Mungu tu, ndugu zangu wapendwa. Mungu ni Mungu tu. Haijalishi hiyo ndoa imekuwa mikavu humo ndani, hakuna tena. Yule mume amekutoroka miaka 10, haina shida. Atarudi na yebo yebo zake, na wewe mpokee, usianze tena mikora yako. Mpokee kwa mabusu ya kutosha, lakini hakuna kupima kiwanja mpaka kwanza muende hospitali asikuletee za kuleta hapo. Miaka 12 tunajua ametoka na nini huko. Sijifanye ndo na wewe una kiu sana ya maji. Haleluya, haleluya. Amerudi, mpokee, lakini swala ni mambo mengine. Kwanza twende tukacheki mitambo iko sawa au imeingia virus. So unajifanya tu na wewe ndio una ukame. Twende kazi.
Akaniambia,
Akaniambia hiyo maombi Yesu na Maria akaniambia. Yaani hii story huwa nikisomaga najisikia kama kufurugwa furugwa kichaka. Mungu anamwambia, amempeleka alafu anamwambia, akamwambia, ngoja kwanza andika lingine mama, kula pause. Andika tena. Kuna vitu ambavyo watu hawana majibu navyo, lakini Mungu anasubiri utamke maombi ya kinabii. Kuna vitu ambavyo watu hawana majibu navyo, lakini Mungu anakusubiri wewe jioni ya leo utamke maombi ya kinabii. Ni vitu ambavyo watu majibu hawana, walishakata tamaa, Mungu anakusubiri wewe. Kuna vitu ambavyo watu hawana majibu navyo, lakini Mungu anakusubiri wewe utamke maombi ya kinabii. Endelea mamangu. Kuna vitu ambavyo watu hawana majibu navyo, ukoo hauna majibu navyo, mume hana majibu navyo, watoto hawana majibu navyo. Mungu anakusubiri wewe utamke kitu. Twende kazi mamangu.
mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi?
Mwanadamu, je, sikia swali ambalo Mungu anamuuliza Hezekia. Ni swali ambalo Mungu anakuuliza wewe jioni ya leo. Anamuuliza Hezekia, je, mifupa hii yaweza kuishi? Twende kazi. Hezekia akajibuje?
Nami nikajibu,
Nami nikajibu,
Ee Bwana Mungu, wajua wewe.
ee Bwana Mungu ajua wewe. Mungu amekuuliza inaishi, usikwepe swali, jibu ndio. Twende kazi.
Akaniambia tena,
Akaniambia tena.
toa unabii juu ya mifupa hii,
Jamani, mmeelewa hili somo?
Amina.
Nimesema kuna vitu ambavyo watu hawana majibu navyo. Mungu anasubiri wewe utamke maombi ya kinabii. Mungu anamwambia Hezekia, toa unabii. Mpe mwenzako kibao, mwambie changamka kwa jina la Yesu. Kwamba ni kweli ni mifupa ambayo watu hawana ujibu nayo. Mungu anamwambia Hezekia, toa unabii, tamka kitu. Naona watu jioni ya leo, hata kama kuna uchoyo leo, Kulalamika na kulia. Siku zote mtu ambaye jasiri komando halalamikani. Hata kama amepigwa, maadamu hajafa anapumua, anaamini atashinda. Mtu ambaye na Yesu hakatagi tamaa. Utakata tamaa pumzi ikiondoka. Maadamu niko hai, naamini nitatoboa kwa jina. Hata kama nimesongwa kila kona, aliye ndani yangu ni mkuu kuliko hayo mazingira. Songa mbele, tamka kitu. Mwambie hapo, tamka kitu. Mkamate, mwambie tamka kitu. Andika tena. Maombi ya kinabii ni maombi ya kutamka kinyume na hali unayopitia. Maombi ya kinabii ni maombi ya kutamka kinyume na hali unayopitia, unatamka kinyume chake. Maombi ya kinabii ni maombi ya kutamka kinyume na hali unayopitia, tamka kinyume chake. Mungu atakushangaza jioni ya leo. Tamka kinyume juu ya hali unayopitia. Usikubali hali unayopitia iwe na sauti ndani ya moyo wako. Itamkie, isemeshe kwamba wewe hali huna chochote. Wengi tunaruhusu hali tunazopitia zinakuwa na sauti ndani ya mioyo yetu, ndio maana tunaugua na kuwa na magonjwa. Usikubali hali unayopitia iwe na sauti, inyamasishe. Mwambie jirani yako inyamasishe. Ukiruhusu ikisha kuwa na sauti ndani ya moyo wako, utaanza kuiwaza na utachoka. Twende kazi. Kwa nini nasema maombi ya kinabii ni maombi ya kutamka kinyume na hali unayopitia. Hebu fungua na mimi Zaburi. Zaburi ya 90, haki ya Mungu mstari nikiusoma nasikiaga kuchanganyikiwa na kufurugwa kichanga kwa kweli aisee. Zaburi ya 90 aya 15, yewomi, ina maneno matamu ambayo Daudi anasema, yaani maneno nikiyasoma hata kama nimelala naweza nikacheka usingizini. Na sina hakika kama ushawahi kuisomaga hii Zaburi. Naamini kikugusa utapiga milele, kama hajakugusa nyamaza. Hebu isome Zaburi ya 90 aya ya 15. Mungu anamwambia, Daudi anamwambia Mungu, kwa kadri ulivyotutesa kwa kiwango hicho hicho utufurahishe. Yesu na Maria anayosema kwamba yani Mungu, kwa kadri nilivyoteseka ukalipe mara mbili ya mateso niliyopitia, kwa kadri nilivyolia ukalipe, kwa kadri nilivyofilisika ukalipe. Maneno ya kutamka. Haleluya. Kuna watu jioni ya leo wanaenda kulipwa mara mbili. Kwa kadri walivyofilisika, Mungu anaenda kufanya kitu kwa jina la Yesu. Kuna jambo ambalo linaenda kutendeka. Mama nani, twende kazi.
Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa.
Yesu na Maria.
Amen.
Funika Biblia, hakuna hata aliyesema amen. Tafuta andiko lingine ambalo linasema ututese kwa kadri tunavyoteseka. Hilo ndio watasema amen. Rudia, wanaweza wakasema amen.
Utufurahishe kwa kadiri ya siku ulizotutesa.
Utufurahishe kwa kadri ya siku ulivyotutesa. Inawezekana maisha yako tangu uzaliwe hujawahi kufurahi, unaenda kufurahishwa jioni ya leo kwa jina la Yesu. Bwana atakufurahisha kwa kadri ulivyoteseka. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Unaenda kufurahishwa kwenye kazi yako, kwenye biashara yako, kwenye ndoa yako. Mungu anaenda kukuinua tena. Walikucheka, walikudharau, kibao kinaenda kubadilika. Walitupa mabaya, yanaenda kuwa mema. Walitupa uchawi, unaenda kuwa baraka. Haleluya, haleluya, haleluya. Chochote walichokitupa kinaenda kubadilishwa. Haleluya, haleluya. Utufurahishe kwa kadri ulivyotutesa. Baada ya mabaya yanakuja mazuri, baada ya magonjwa inakuja afya, baada ya umaskini unakuja utajiri. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ndugu yangu uliyeteseka, sasa ni wakati wa kufurahi. Mwambie hapo ni wakati wa kufurahi.
Ni wakati wa kufurahi.
Inawezekana kuanzia Januari mpaka sasa hivi mwezi wa 7 ni madeni kila kona, ni kulia tu, kila ulichogusa kimekufa, kuku wamefariki, kite nimeongea kichagati kite tena, Mungu wangu, kiti moto eti nguruwe wamekufa, kaduka kamefilisika, binti wa kazi ametoroka, mwanao kaja na ujauzito, mume katembea na mfanyakazi. Yaani wewe kila siku ni maumivu. Usijali, Bwana anaenda kulipa mara mbili ya maumivu. Bwana anaenda kurejesha mara mbili ya hayo maumivu. Haleluya, haleluya. Kwa kadri ulivyotutesa leo Bwana utufurahishe. Bwana akikufurahisha ndugu yangu, hakuna wa kuondoa hiyo furaha. Haleluya. Kwa kadri ulivyotutesa, alafu anamalizia kwa kadri ya miaka tuliyopata mabaya. Kuna watu ambao tangu Wazaliwe ni mabaya. Uje kushangaa unafanya kazi, mshahara upewe. Wenzao wanapokea, wewe upokee. Yaani kila unapoenda ikifika zamu yako maji yanakatika. Ukienda bomani kuchota maji, ikifika zamu yako maji hayatoki. Unaondoka. Ukienda alikuwa unataka sukari, unakaribia kupimiwa sukari inaisha, unaondoka. Unataka kuchumbiwa, mchumba anachanganyikiwa na kwa kichaa, unaondoka. Unaenda kata tiketi, wakati unafika tiketi zinaisha. Yaani kila unapofika wewe kuna kitu kinainuka. Hizo tunaita hizo ni roho za kucheleweshewa. Leo zitaondoka kwa jina la Yesu Kristo. Hizo roho zitakuachia kwa jina la Yesu aliye hai. Yaani unakuwa ni mtu ambaye inapofika wewe kama utapata, lakini kwa kutumia nguvu sana ndio unapata. Kuna kizuizi tu pale. Mtu atakuzungusha, ni haki yako kabisa, lakini lazima uzungushwe tu. Huo sio mpango wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Mwambie jirani yako hiyo hali imeisha leo. Mwangalie kwenye meso yetu, kwenye meso, kwenye macho, mwambie nasema imeisha leo. Haja kusikia, mwambie nasema imeisha leo. Twende kazi baba. Eti baba tena mama. Samahani.
Kama miaka ile tuliyoona mabaya.
Aha. Hey, hakuna hata aliyesikia. Anasema utufurahishe kwa kali tutesa, kama miaka ile tulivyoona mabaya tuone mazuri. Mwambie jirani yako, nafunga ukurasa wa mabaya, nafungulia ukurasa wa mazuri.
Amen.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Kama miaka tuliona mabaya, tutaona mazuri kwa jina la